Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ehe. Ebane, unaambiwa bila connection huwezi kabisa kuupata mzigo. Bila connection utambulia tu kusikia kwa wenzako, huwezi kabisa kuona mzigo. Ebane, kuna video ilikuwa inasambaa mitandaoni kuanzia siku ya jana pamoja na leo pia. Leo nataka nikuletee mkanda mzima wa hiyo video ambayo inadhaniwa kwamba ni ya Menina. Huyu mrembo ni star, alishawahi kufanya kazi kadhaa huko nyuma na kuna kipindi alihusishwa kutoka kimapenzi na nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Menina kuna kipindi pia ilidaiwa kwamba alikuwa anatoka kimapenzi na mwongeaji wa mastaa, namwongelea Mwijaku. Kuna kipindi pia kulikuwa kuna hizo skendo. Sasa siku ya jana ndio video ikavuja na inaonyesha kwamba ni ya Menina, na kabla ya kuvuja kuna mkanda ambao ulikuwa unaendelea chini kwa chini. Inadaiwa kwamba mtu ambaye alikuwa anafanya hiyo naniliu na huyo mdada anayedhaniwa kuwa Menina kwenye hiyo video inadaiwa kwamba ni Mwijaku. Na kabla ya movie hiyo kutoka, kuna jamaa mmoja hivi alikuwa anamtishia Menina kwamba ampe hela, asipompa basi mkanda mzima utakuwa nje na watu wataupata bila hata kulipia. Menina akawa anamtumia, inasemekana kwamba Menina akawa anamtumia. Kuna chati fulani hapo za Mwijaku, inadaiwa kwamba Mwijaku ndo alikuwa na hiyo video. Kuna chati inaonekana kwamba ni ya Mwijaku, sio ya Mwijaku, sijasema mimi ya Mwijaku, msije mkaanza kunifunga. Inasemekana kwamba ni ya Mwijaku. Yaani right now hata kama kitu ni cha ukweli inabidi tu useme inasemekana kwamba, inasemekana kwamba. Huyo mtu anasemekana ni Mwijaku anaanza kusema nimekaa nazo ili niridhike tu, au nikiwa najikumbushia kwamba ili niwe najikumbushia kama kujiliwaza tu, wala si kwa nia mbaya. So inaonyesha kwamba huyo jamaa alikuwa nazo hizo video. Si sawa, mbona mkeo humrekodi huko, ni kunikosea heshima. Huyo mtu au hiyo namba ambayo inasemekana ni ya Mwijaku akajibu kwamba kwa nini, ni kwa nia njema tu. Menina akadai sijapenda. Huyo mtu anasemekana ni Mwijaku akasema njoo nikuonyeshe za kwake uzione, wote ninazo, wanajiburudisha tu, wote wake zangu ninazo. Menina inadaiwa akasema kwamba hapana, it's not true, ukirudi na kuonyesha uzione, we njoo nitakuonyesha. So inadaiwa hizo ni chat za Mwijaku pamoja na Menina, na before Menina alikuwa anamwambia kwamba Mwijaku azifute na vitu kama hivyo, lakini kwa mujibu wa hizo chat inaonyesha kwamba huyo mtu anayedhaniwa kuwa Mwijaku alikuwa anadai kwamba hizo video za utupu alikuwa amekaa nazo tu kama kujiridhisha. Sasa mchezo ukahamia upande wa pili, yani kuna mtu akazidaka hizo video na baadhi ya watu wanadai kwamba alizidaka kutoka kwa Mwijaku, akaanza kumtishia Menina kwamba asipompatia hizo video basi atazivujisha au atazipeleka mjini, na Menina akawa anampa pesa. Huyo jamaa akataka pesa zaidi na zaidi. So Menina akachoka na huyo jamaa akamtishia kwamba usipoleta mzigo wa pesa basi video zitaingia mjini. Jamani, mjini kuna mambo, mjini pazito hapa. So baada ya Menina kurefuse, jamaa akazipeleka video mjini. Inasemekana kwamba jamaa akazipeleka video mjini, that's why sasa hivi zimesambaa sana mitandaoni. Naomba msikilize hapa maneno ya Menina pamoja na huyo jamaa ambaye inasemekana ndo mtu ambaye amevujisha hizo video mitandaoni. Naomba msikilize hapa, japo kuna baadhi ya maneno ambayo ametumia makali, lakini nimejaribu kuyaficha ficha mengine yasisikike. So msikilize hapa mwanzo mwenga, then mimi narudi.
Halo.
Tumeshamaliza ndugu yangu, mbona tunasumbuana sasa?
Hatujamaliza bado.
Kuna kingine bwana uniambie, hebu niambie tena.
Ah, hamna, nilikuwa umeniambia kwamba dakika punde tu ndaona sio mafanikio, si uongee na watu wapumbavu, uongee na
Wewe ndio maana nimekwambia sasa, si ndio hicho sasa. Wewe tunachoongea ni nini hapa? Si tumeshaisha kushinda.
Mm.
Wewe fanya utaratibu wako ambao unajua utaufanya ukusaidie.
Mhm. Mhm.
Sasa na mimi nafanya ninapojua, si basi.
Mm. Mm. Okay. Sasa ngoja nikwambie kitu kaka.
Haya poa. Sasa hapo hamna bwana, wewe tunazungumza nini? Kisha maliza hitimisho, si ndio hivyo? Sasa hapo tunaongea nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa uniambie nini? Tumeshamaliza kwamba wewe fanya utaratibu wako na mimi nifanye utaratibu wangu.
Bado sijamaliza. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Yaani kuanzia muda huu hapa mpaka siku zote nitakapoziona picha zangu sehemu yoyote, iwe picha sio video.
Basi ndio usubiri kidogo, fanya kitu kimoja sawa? Fanya kitu kimoja sawa?
Hebu ngoja nikifanye kitu kwa sababu wewe labda ulipoongea sana unaita labda umetetesha kwa chochote. Ngoja niende kwenye group moja alafu ni screenshot kwanza nikuonyeshe. Sawa? Kwamba nimeanza kuweka.
Sina hata muda huo wa kwenda kwenye magrupu sio nini hivyo vyote, yani hivyo vyote vinapostiwa kwenye magrupu.
Basi
Ninavyokuambia, niingie Twitter, niingie Instagram, niingie Facebook, niingie WhatsApp, sio niingie wapi, nitakapokuta picha zangu sehemu yeyote, kesi nitakayo kufungulia wewe ni ya kwamba udhalilishaji wa mwanamke.
basi subiri sasa uone, subiri sasa. Sema la mama wako.
Halo.
Sikusikii, si umekaa wapi? Mtandao unasumbua. Sikusikii.
Hapana, mwanzo ulikuwa unanisikia, sasa hivi nahisi utakuwa unaendelea kunisikia. Sasa unisikii kivipi?
Ongea, unasemaje?
Wewe umeniambia kwamba mimi nimekula hasara, si ndio hivyo? Ehe, okay, asante. Nimekula hasara, nashukuru. Lakini sasa wewe si ni haenda polisi saa hivi ninavyokuambia naenda polisi.
Sikiliza sasa, sikiliza fanya sasa unanieleza ili weje, uende sasa. Kama unaenda sasa mpaka uniambie.
Kwa sababu nakwambia hivi, wewe ukishaposti hivyo vitu, cha kwanza anatafuta mwenye account, si unaelewa?
Sasa unaniambia ili weje? Na ndio na sasa sikiliza sasa, wewe unaniambia ya nini?
Atakayetafuta ni mwenye akaunti. Akishatafuta mwenye akaunti ataulizwa picha umezitoa wapi, ndipo mimi nitashikwa.
Sasa wewe sikiliza kitu kimoja sawa. Wewe unaongea mambo ya kipumbavu. Sasa kama unajua yote hayo unaongea iweje? Kaa utulie ni uone mfano. Sasa unaongea ongea ili iweje?
Sio kaa nitulie nione mfano. Nakwambia hivyo kwa sababu tayari ushaniingiza hasara nyingi.
Sasa
Sasa wewe bado unaendelea kunifanya mimi source of income, si unaelewa?
sawa, ndo nasemaje, sikiliza kitu kimoja sawa. Ndio maana nakwambiaje, sikiliza sawa. Unajua wewe jaribu kutumia busara. Wewe umesema msomi si yuko chuo si nini. Sasa unaongea ongea mambo mengi ya kazi gani? Wewe kwa sababu umeshasema unajua utaratibu wa kufanya, sasa unaniambia mimi ili iweje? Wewe fanya utaratibu wako.
Nakwambia hivyo ili
Sasa haina haja ya kuniambia. Sikiliza, kuwa muelewa sawa.
haina haja, haina haja.
Wewe fanya utaratibu wako na mimi nifanye utaratibu wangu.
Okay.
Ndio hivyo. Sasa wewe unaweza kunieleza mimi mambo mengi ili iweje sasa?
Kwa sababu unajua hakuna namba ambayo itakayosechiwa na ikashindwa kupatikana namba hii ni ya mtu fulani.
Wewe kama una yako weka sawa. Sasa kama unajua, sasa kama unajua hivyo, sasa kama una
Haiwezekani. Wewe wenyewe kaka, sikiliza, uliniona mpumbavu sana, nimekutumia hizo hela zote, lakini saa hizi bado tena unataka kunifanya mimi kiingizio cha pesa.
wewe mshenzi kabisa. Sasa.
Ebane, so mchezo ulikuwa hivyo. Huyo mdada ambaye ulikuwa unasikia sauti yake inadaiwa kwamba ni Menina, na huyo jamaa ndo mtu ambaye amevujisha baada ya kuhitaji pesa, alafu design fulani kama Menina akachoka kumpa pesa, so jamaa akazipeleka mjini. Da, I say, mambo kama haya sio mambo ya kuyafurahia. Mtu kumdhalilisha mtu mwingine sio jambo jema, sio vizuri kabisa. Mimi ningependa kutoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchukua hatua kwenye hili jambo. Mtu ambaye amevujisha hizo video, it's better akachukuliwa hatua ili iwe mfano kwa mwingine. As you know, kwenye matatizo kama haya kuna baadhi ya watu wanafurahia, lakini kuna baadhi ya watu pia, watu ambao ni waungwana, waga wapendezwi na hizi video kuvuja sana. Kuna watu kama kina Mbaruti video zao ziliwahi kuvuja, kuna watu kama kina Nandi pia. So Menina sio wa kwanza, lakini watu wengi sana wanamshambulia right now Menina, cause huenda ni zamu yake, that's why wanamshambulia kiasi hicho, lakini sio vizuri. I don't think kama ni vizuri kuwashambulia watu kama si wao ambao wamevujisha hizo video, cause inaonekana kwamba kuna mtu mwingine ambaye ndo amevujisha hiyo video na sio Menina kama watu wengi wanavyodhani. Japo kujirekodi huenda alijirekodi yeye, lakini kuvujisha hiyo video mi naona sio yeye. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vyombo husika vishughulikie hili swala, na mtuhumiwa ambaye amehusika kwenye swala hili akachukuliwa hatua. Nina imani kabisa na vyombo vyetu vya dola, pia nina imani na vyombo husika vya mambo kama haya vikiamua kulishughulikia kwa kina, chombo kama TCRA kinachapa kazi usiku na mchana, na nina imani swala hili litavaliwa njuga na wahusika watapatikana. Maoni yako kuhusu hili jambo ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Langu jina au BN the MIC, I mean Mike, as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Middle Simba nilikuonea. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.